Mimi naitwa Masud Hassan Maftah, ni Mtanzania anaishi Marekani na Tanzania na mfanya biashara pia vile vile.
Pengine Mr. Maftah, wewe ni umekuwa ni mfanyabiashara mkubwa katika masuala ya uwekezaji kwa taasisi mbalimbali ikiwemo kampuni yako ya Bora. Pengine sasa kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii hususan swala hili la uwekezaji kupitia kampuni inayomilikiwa na serikali ya Dubai. Tumeona kuna kampuni inaitwa DP World ambayo ni kampuni iko chini ya serikali ya Dubai. Pengine upi uzoefu wako kupitia ufanyaji kazi wa kampuni hiyo kwa kuitambua na nini hasa unawezaje kuizungumzia hiyo kampuni?
Kampuni hiyo ni maarufu sana duniani na ni kampuni yenye uwezo mkubwa sana, na sio kwamba imeanza shughuli zake kwa Tanzania, nchini Tanzania tu, bali imefanya shughuli zake pale pale Dubai na nchi zingine za Kiarabu na nchi zingine mbalimbali za duniani. Kwa hiyo ni kampuni ambayo ina uzoefu mkubwa na sio uzoefu tu, na ina uwezo mkubwa wa kuweza kufanya kazi na hususan hizi za kibandari.
Miongoni mwa changamoto ambayo imejitokeza sana katika nchi yetu ya Tanzania ni hili swala la uwekezaji wa hiyo kampuni katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Na changamoto kubwa ilikuwa katika mitandao ya kijamii, kuna baadhi ya watu wakiwa wanasema kuwa serikali inauza bandari kwa hiyo taasisi. Pengine wewe kwa uzoefu wako na kwa ukubwa wako katika masuala ya uwekezaji na kuifahamu DP, ili swala unalionaje? Pengine ipi hoja yako kuelekea katika huu mchakato kipindi sasa hivi unaendelea?
Mitandao ya kijamii, nadhani serikali haipelekwi na mitandao ya kijamii na viongozi wa nchi hawapelekwi na mitandao ya kijamii kwa sababu mengi yanazungumzwa na hayana mantiki. Mfano wake sasa hivi kuna hiyo kampuni ambayo tunazungumzia kutoka Dubai, DP World. Kuna kikundi cha watu, kuna kikundi cha Watanzania ambao nadhani ni wasaulivu, wamesahau mengi yaliyopitika katika bandari ya Tanzania kwamba hayakuwa sahihi. Kihistoria ni kwamba bandari ya Dar es Salaam imewahi kuwa na management nyingi sana, ikiwepo TIT miaka ya nyuma, lakini walishindwa management, walishindwa kuendeleza bandari. Sasa leo Mheshimiwa Rais na Watanzania wengine ambao wanaona mbali wameona kwamba ni jambo la busara kampuni ya World ya DP ichukue nafasi ya kufanya kazi Tanzania katika bandari. Sasa watu wanaanza kulalamika kwamba mama amefanya hivi. Jamani, wamwache mtoto wa kike wa watu. Kama ni wanaume wamwache mtoto wa mwanaume mwenzao, na kama ni wanawake wamwachie, wampe uhuru wafanye kazi mtoto wa wanawake mwenzao, kwa sababu wanavuruga mambo. Mama anafanya jambo muhimu sana. Watanzania tumeshindwa kufanya kazi bandarini, tumeshindwa kuiendeleza. Sisi wenyewe Tanzania wafanya biashara, mizigo yako inaweza kufika Dar es Salaam port ukakaa wiki nzima na kuambia hatujui iko wapi. Sawa sawa na mizigo ya kawaida, sawa sawa na magari yakifika pale bandarini unaweza kusikia gari haipatikani, tumeitafuta tuna wiki nzima, alafu baadaye wanakuambia baada ya hapo kwamba gari imeingia storage. Storage ile wanakuambia lazima utalipa pesa fulani za storage. Ukifika kwenye malipo wanakuambia hapana, andika barua uombe waive, tutakusaidia. Yani mazingira machafu sana ambayo yanaharibu taifa letu, mazingira ya rushwa. Sasa jambo ambalo limefanyika na mimi nalisapoti, na watu wengi ambao wanaona mbali, ambao wanafahamu miaka ya nyuma kwamba tulishindwa kuendeleza bandari na hata sasa hivi tunashindwa kuendeleza bandari, wote wanakubaliana na mimi kwamba ni jambo sahihi ambalo mkuu wa nchi amefanya na wasaidizi wake wamefanya kuipa na DP World.
Pengine sasa unamshauri nini rais kufuatia haya ambayo yanaendelea, maana anayaona, anayasikia, na pengine viongozi wake wa serikali ambao amewateua katika nyadhifa mbalimbali wanalipigania kuhakikisha hili swala linakaa sawa?
Ukiwa rais wa nchi, kila siku usiku unapokwenda kulala lazima ufikiri, na fikra yako kubwa sana iende kwa wale watu wa chini ambao wana matatizo. Fikra yako kubwa sana ijue wale watu watasaidiwa vipi. Lakini hao watu wa mitandao ya kijamii, au sijui watu ambao wako kwenye maofisi ya serikali ambao ninaamini kwamba na wenyewe wanafanya kampeni hizo, ni watu ambao hawawezi kumsaidia rais katika Katika kutoa uamuzi wake. Nadhani rais yuko vizuri na anajua kipi anachokifanya na anajua nini Watanzania wanataka. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba asisikilizi yanayosemwa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu rais hawezi kupeleka nchi kwa kusikia mitandao ya kijamii. Au watu wote wako pale, wote wameshaharibika. Wakiwekwa pale watashindwa tu, wakipewa bandari watashindwa tu, tutarudia yale yale. Afadhali hao watu ambao ni DP World wapewe nafasi, waachiliwe waendelee na kazi zao, lakini mambo ya kuzungumza zungumza waache. Namshauri rais aangalie, wanasema kwa Kifaransa, le chien aboie, la caravane passe. Le chien aboie, la caravane passe. Mbwa anafoka, mbwa anafoka, lakini kundi la watu bado linaendelea na msafara. Kwa hiyo mama afocus na matatizo ya Watanzania ya watu wa hali ya chini. Asifocus na watu ambao tayari wameisha lihujumu taifa, watu ambao wanataka kuendelea kulihujumu taifa hawawezi kutufikisha popote. Hii maamuzi ni sahihi, tunayaunga mkono na tutaendelea kuyaunga mkono.
Pengine sasa nini neno lako la mwisho kwa wale ambao wanapokea taarifa za serikali kupitia mitandao ya kijamii hasa katika peji ambazo zisizokuwa rasmi?
Au nitawaita kwa lugha ya Kiingereza wanasema mirror hearts. Manake mtu anaendelea kujiangalia kwenye kioo, hataki kubadilika. They don't believe in status quo change. So lazima waamini kwamba wakati wowote mambo yanaweza kubadilika na wakati wowote wako tayari kuyapokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo waache kumlaumu mama, waache kumhujumu serikali yake, afanye kazi ili Watanzania ambao wana mahitaji waweze kunufaika nayo.